Na mtazamaji, Waswahili hawakukosea waliposema kwamba vishindo vya mashua havishtui bahari. Ndo hali ilivyo jamani, tunang'oa nanga kwa vishindo, yani tunang'oa nanga kwa misemo ya Uswahilini hapa KUTV. Kipindi hewani ni Mitindo ya Kipwani. Uko nami nahodha wako Waridi Tamu, ua linalonukia na kuvutia. Ninakukaribisha rasmi kwenye kipindi hiki, na pia naomba ukaweze kutufuata katika mitandao ya kijamii. Tupo at KUTV Kenya katika mitandao yote ya kijamii, bila kusahau nifate Waridi Tamu. Mpenzi mtazamaji, naomba tukaweze kupata kidogo tu vidokezo. Tutakaporudi tutakuwa tunazamia swala zima la mahojiano. Usibanduke.
Mwanzoni nilihisi woga wa safari, sasa najua nitafika sawa na kwenye ndoto.
Na mtazamaji, karibu kwenye awamu yetu ambayo ni ya mahojiano, na kama ilivyo ada na desturi, basi na mtaalamu ambaye amekaa na akalelewa Uswahilini. Kwa hivyo leo tutakuwa tunajadili utofauti kati ya Kiswahili cha Kitanzania na Kiswahili cha Kikenya, kwa sababu yeye ni mzaliwa wa Kenya alafu amelelewa Tanzania. Si mwingine bali ni Michael Jackson Wapili ambaye pia ni mwanamuziki. Karibu sana Michael Jackson Wapili.
Ibana, asante sana. Mimi nishajikaribisha mwenyewe.
Hali vipi?
Ibana, mi niko poa sana, niko fiti kama mbwa wa polisi.
Uko poa eh? Nakuona kama mbwa wa polisi.
Yeah. Eh.
Ah. Sasa wewe mwambie mtazamaji jina lako kamili, labda unajihitaji.
Mimi jina langu kamili naitwa Joseph Mayengela Koba, mzaliwa wa Western, kaunti ya Bungoma, kijiji cha Marinda, tarafa ya Marinda.
Naam. Hadi tarafa, hadi vitongojini kabisa.
Yes, ndiyo.
Kiswahili cha Kitanzania.
Yeah.
Kiswahili chako ni cha Tanzania. Ni kwa sababu gani?
Kiswahili changu ni cha Kitanzania kwa sababu nimelelewa Tanzania.
Tangu ukiwa na umri upi?
Umri wa miaka 5.
Naam.
Nilipozaliwa miaka 5, mamangu akakosana na mzee, kwa hiyo akaamua kuingia mitini kutokomea Tanzania.
Naam. Akahamia nchi jirani ya Tanzania alikotokea.
Yeah.
Kwa hivyo wewe una asili ya Kenya na asili ya Tanzania.
Alikotokea. Mimi ni Mkenya mwenye asili ya Kitanzania.
Naam, Mkenya mwenye asili ya Kitanzania.
Yeah. Yeah, ndio Kiswahili fasaha.
Hapo sasa ndio mtu atakuelewa kabisa. Kwa hivyo najua leo mtazamaji wangu atapata habari kamili, atapata kujua utofauti, kwa sababu wewe umekuja Kenya ukiwa mkubwa, umekuja ukubwani.
Yeah. Yeah.
Lakini kuanzia miaka 5 ina maana chekechea umesomea Tanzania.
Yeah. Kuanzia chekechea, la kwanza, la saba na kuendelea juu.
Naam. Naam. Kuendelea ni Tanzania tu.
Yeah. Yeah.
Haya, basi leo tutapata uhondo kwa sababu watu wengi wa mtazamaji hapa, tuseme wa Kenya wengi hawajui kwamba Tanzania pia kuna Kiswahili cha mtaa, na hawajui kwamba Tanzania pia kuna Kiswahili cha mtaa, kwa sababu wanajua Kenya kuna Kiswahili, kuna Viswahili. Yaani sijui niseme ni Viswahili kwa sababu kuna bara, kuna pwani, kuna Nairobi, yani kuna mambo mengi.
Yeah. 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 Hata Tanzania ina maana kuna Viswahili mbalimbali. Ukiwa Mwanza kuna Kiswahili cha Mwanza. Watu wa Mwanza wanaishi kama Waluhya. Ina maana wana lafudhi ya Waluhya. Na kuna Kiswahili cha mtaani.
Kwa Rais Magufuli.
Yeah, kama ulivyokuwa unasikia Rais Magufuli anaongea, hata mimi ninavyoongea unasikia tu kama anaongea kama jamii ya Mluhya.
Naam. Ulilelewa Mwanza.
Nilielewa Mwanza, alafu sasa nilikuwa nafanya kazi Dar es Salaam.
Mwanza. Naam.
Ina maana mimi nimechanganya changanya humo ndani. Kuna mchanganyiko. Na ndio maana siongei sana ule Usukumani.
Uongee kama Msukuma
Yeah, kwa sababu Msukuma ndo Mluhya wa nani?
wa Kenya ama Mijikenda.
Wa Kenya. Mijikenda hapana, Mijikenda wanaendana na Wazanzibar.
Msukuma anaingiana na Mzanzibar.
Kwa sababu wako pwani hao.
Wako pwani.
Ndio maana unaona kule kuna watu wa kutoka Pemba.
Naam.
Yeah.
Pemba na Zanzibar.
Yeah, Pemba ni Zanzibar.
Naam.
Lakini wamepewa uraia Kenya, ina maana siku hizi ni wa Kenya kwa sababu ni wale wale tu.
Ni wale wale sio
Wako mwambao wa nani wa bahari.
Wabantu. Sasa ina maana Wabantu tunaelewa kwamba wanapatikana jamii wana Afrika Mashariki.
Yeah. Yeah.
Wabantu Kenya kuna Wabantu wa kutokea magharibi, kuna Wabantu wa kutokea mlima Kenya, hao pia ni Wabantu.
Yeah.
Na kuna Wabantu wa pwani.
Ina maana unajua Wabantu ni lugha zinazoingiliana, zinazosikika kwamba mimi nikiongea huyu hapa nasikika, anajua kwamba nimeongea kitu gani, hata kama asipojua kunijibu, lakini atakuwa huyo ndo Mbantu.
Naam.
Yeah.
Wabantu yani wanaoana kwenye tuseme Kiswahili, kwenye Kiswahili, yani tuseme asili ya Kiswahili, tuseme kwenye asili.
Yani lugha ambazo zinaingiliana, kama mtu ameongea Kikuyu na huyu akaongea Kiluhya, lakini kuna maneno ambayo yanaingiliana Ndio maana ya Ubantu.
Naam. Kwa hivyo sasa ndio Kiswahili chenyewe. Kwa hivyo asili ya hiki Kiswahili ilitokea wapi?
Asili ya Kiswahili walitoa kwenye lugha mbalimbali na ndani ya Kiarabu. Ina maana kwenye Kiarabu ndo hasa kimetoka Kiswahili. Walikuwa wanachukua maneno mara inshallah, mara alamsiki, wala zote hizo zimetoka kwenye Kiarabu.
Naam.
Yeah, lakini kwenye Ubantu sasa kama mtu anaamua kuchukua ngoso, ngoso ni panya. Ngoso inapatikana kwenye lugha ya Kisukuma.
Naam.
Unaona? Sasa kuna vitu ambavyo wanatoa tohoa Waswahili wanasema kutohoa, lakini ukiingia kwenye Kiswahili wanasema wanadonoa donoa kila sehemu.
Utohozi. Kama vile anafanya nani? Ndege
Wanadokoa. Kudonoa ndege anadonoa, lakini ukichukua kitu ukaleta hapa umedokoa.
Kwa hivyo sisi Wabantu ndio wanadokoa ama Waswahili ndio wanadokoa?
Wamedokoa dokoa kwenye lugha mbalimbali ndio wakatengeneza Kiswahili.
Aha.
Ina maana Kiswahili ni mchanganyiko wa lugha Ya lugha za Kibantu, wanachukua neno moja ili wanachukua hili wanachukua hili, wakaja wakatengeneza Kiswahili.
Za Kibantu. Asili yake Kiarabu, tena kwenye
Kwenye Kiarabu. Ina maana Waarabu ndio wanajua vizuri Kiswahili kwa sababu ni asili yao.
Aha.
Maneno ya Kiarabu ambayo yanatolewa yanaingizwa kwenye Kiswahili kwao hayawasumbui.
Hayawasumbui.
Yeah.
Sasa tutakuwa tunajadili kuhusiana na hicho Kiswahili cha Kikenya, Kiswahili cha bara, Kiswahili cha kipwani, vile vile maneno machache ambayo Wakenya hawajayafahamu kuhusiana na Kiswahili.
Yeah.
Lakini mwanzo kabisa wewe pia lazima watu wakuelewe, ndio tunajadili Kiswahili, lakini wewe ni nani kitaaluma?
Kitaaluma.
Naam.
Mimi taaluma yangu, mimi nilisomea umeme.
Naam.
Yeah, ndio taaluma yangu, lakini sasa hivi sifanyi kazi ya umeme.
Naam.
Lakini ndio taaluma yangu. Alafu mbali na hapo mimi ni mwanamuziki tu wa kawaida wa muziki ya kawaida ya kumsifu Mungu, miziki ya yoyote, miziki ambayo inahusiana na Mungu.
Kwa hivyo umefanya kwenye kampuni za umeme?
Yeah, nimefanya kwenye kampuni inaitwa TANESCO.
Kama ipi?
TANESCO ni sawa na Kenya Power.
Aha, kwa hivyo wewe umekuwa ukifanya TANESCO.
Yeah.
Aha.
Ndio.
Na labda kazi zingine tuseme mbali na muziki kama umewahi kuhusika?
Kazi zingine nimehusika kazi kama MC.
Masoko.
Nimefanya kazi nyingi za promotion. Kama matangazo ya biashara.
Matangazo ya Naam.
Yeah. Hizo kazi ndio nilikuwa nafanya sana sana. Lakini baada ya kuacha hizo kazi nikajikita.
Naam.
Yani nikakomaa kwenye muziki, na maana sasa hivi nafanya kazi yangu ya muziki.
Sasa hivi unafanya muziki rasmi.
Yeah, nirudi nyumbani kuja kuleta niliyoyatoa huko Bongo kuyaleta hapa nyumbani.
Haya, watu wanapenda sana muziki ya sana sana ya Kitanzania kwa sababu hapa nchini Kenya watu wengi wanapenda kusikiliza muziki ya Kitanzania. Kwa hivyo pia watu watarajie makubwa kutoka kwako.
Tena mazito.
Kweli eh?
Yeah. Kwa sababu muziki wa Kenya na wa Tanzania ni vitu viwili tofauti. Tanzania muziki anapo utofauti wake. Tanzania mtu akiwa anaandika huwa anaandika, kwa mfano mimi nataka nikwambie, nataka kutoka hapa nitaenda pale geti, nikitoka pale nitaenda kahawa pale, nikifika kahawa nitaelekea, nitachukua mboga, nitaelekea kwangu, nitapika ugali. Sasa Mkenya akiwa anaandika muziki anaanza kwamba mimi nitakuwa nani, nitaenda pale kwenye geti, halafu atarudi nyuma, halafu atachanganya neno lingine, ataingiza la Obama, ataingiza la nani, yani ili mradi ile wanasemaga ile vina na vina ya ili vifanane
na maudhui,
lakini anachoongelea hakifanani.
Kwa hivyo maudhui hazingatii,
Hazingatii kwamba anaongelea nini, ili mradi imeingilia tu kwenye koo, nilienda Kariakoo,
anachanganya
halafu yani ili mradi imeanguka kwenye koo,
kwenye mada haipo,
kwenye mada haingi. Hiyo ndo shida.
Aha,
Lakini Mtanzania akiwa anaongea kitu unamsikiliza, na ndio maana watu wanapenda nyimbo za hao zimetawala anga ya Kenya, kwa sababu watu wengi wanajifundisha Kiswahili na wanajifundisha jinsi ya kuandika nyimbo. Taarabu zinaelezea, halafu Bongo Flava inaelezea kwamba hii ilianzia hapa. Kama ukisikiliza nani Professor J muziki yake inavyoongelea, unasikia kabisa kwamba alikuwa anaelezea msichana alimtoa kijijini akamleta mjini.
Zali na mentali.
Unaona?
Kwenye Zali na
Sasa yani kila kitu ambacho wanaandika Watanzania wanafanya kama kazi. Unaona? Maana utofauti wa Kenya na Tanzania kwa kiuandishi, Watanzania wanaandika vizuri. Sisifii wao, Kwa sababu nimelelewa huko, hata huko ni nyumbani, lakini inabidi tubadilike.
Inabidi kusema ukweli.
Ya, tubadilike, tuandike vitu ambavyo kama tunaandika unasifu, si unasifu Yesu, ndani unachanganya tena na kitu kingine.
Unachanganya na starehe.
Unasifia mwanamke, unakuja unaingia unaongelea mwanaume huko mwishoni. Sasa hiyo haingiliani. Kama unamsifu urembo wake, msifu urembo wake. Kama naongelea Kiswahili, naongelea Kiswahili. Sio niongee Kiswahili afu baadaye nichanganye na kitu fulani. Hapana.
Kwa hivyo lugha ndio unaona kidogo inawachanganya Wakenya na
hata sio lugha, ile maudhui, ile mada ya kitu unachoongelea. Kwa sababu unaweza kuongelea kwa lugha yako unaoijua. Kama ni Sheng utaipeleka Sheng, lakini uongelee kitu kiwe kimoja, visiwe ndani viko vitu vinne. Usiwe unaenda Ngong, unaenda Ngong, unasema unaenda nani? Unaenda wapi huko? Nani Uthiru. Sema tu nilikuwa nitoka hapa nikaenda pale juu nani Uhuru Park, nikatoka hapo nilikuwa naelekea Ngong, Ngong nikatoka nikaenda Matasia. Unaelezea vitu ambavyo mtu anakusikia.
Nimeona kwa mfano Kiswahili ambacho kinatumika Kenya, alafu nimeona pia nyimbo za Wakenya. Kwa mfano mtu anasema kwamba anaongelea mapenzi sawa, baadaye mwisho wa wimbo anamaliza akiwa kwenye klabu.
Yeah.
Ametoka kabisa kwenye mapenzi.
Ndio hicho kitu nachoongelea.
Ameingia kwenye karibu tudanse tudanse tudanse, yani unapata nyimbo zimetapakaa. Yaani mawazo yametapakaa.
Yeah.
Alikuwa anasema ameumizwa kimapenzi, ile wa vijana wa siku hizi wanasema heartbreak. Alikuwa anazungumzia heartbreak kwenye wimbo, lakini mwishoni mrembo mwenyewe ambaye alikuwa amempa heartbreak anamuita kwamba karibu tudanse tudanse.
Sasa ulikuwa unaongelea kuumizwa ama ulikuwa unaongelea kudansi? Kwa sababu kama unaongelea kuumizwa, ongelea kuumizwa. Na kama unaongelea kudansi, anza mwanzo tu. Nilipotoka hapa nikaingia klabu, nikadansi, nikafanya hivi, nikakutana mrembo fulani, tukaanza kudansi. Uliongelea kudansi.
Na wewe unaona ni kwa sababu gani hawa watu wanachanganya mambo? Ni Kiswahili ndio hawakijui ama nini ambacho kinachangia wasanii wa Kenya, uandishi wa wanamuziki wa Kenya unaborongwa zaidi na zaidi ya Watanzania?
Jinsi walivyo Kwa sababu unajua vijana hapa hata wakijikita walishazoea kuwa rafu.
malezi.
Hata wakiwa na wapenzi wao wanakuwa rafu vile vile.
Hawajui kubembeleza.
Kubembeleza. Sasa ukijua kubembeleza mwanamke, ina maana hata wimbo utaandika wa kubembeleza na maneno yatanyooka.
Naam.
Ndio maana ukikutana mtu Mswahili akikueleza mambo mazuri, mambo utasikia kweli huyu jamaa anaongea, yani huyu jamaa anajua anachokifanya.
Yaani maneno matamu yana nani?
Unaona? Na maneno ya Kiswahili, nani misamiati ya Kiswahili, yani kila kitu. Unaona, Wakenya takiwa tu wabadilike. Kama wanataka kufuatilia Kiswahili, wafuatilie Kiswahili. Unakuta anaandika nyimbo ya Kiswahili, anachanganya na vitu vingine ambavyo haviendani. Unaona sasa wale wa kule kama anachanganya, unajua tu hapo amechanganya kwa kitu, lakini mada inakuwa moja.
Aha. Au wanachanganya na tena wanatoka nje ya mada.
Yeah.
Sasa hapo ndio wanapozidi kuboronga.
Hapo ndio wanapozidi kunani kutwanga maji kwenye kinu.
Utawashauri vipi basi kama wanatwanga maji kwenye kinu?
Amina washauri tu kwamba wakitaka muziki wetu Kenya ukue, muziki wetu uwe kama ndugu zetu.
Naam.
Unaona, kama ndugu zetu wa Tanzania.
Naam.
Muziki wetu ukue, tuwe tunaongelea kitu kimoja. Ukiwa unaandika kitu, unaandika kitu kimoja. Unaongea kwa mada moja. Kama kesho utaandika mambo ya kudansi, utaandika mwanzo hadi mwisho. Sio unakosa maneno katikati unaingiza swala lingine.
Wanaboronga boronga.
Unakuwa unaenda hivi, unaenda kama mnyororo.
Naam, mpenzi mtazamaji, huyo ni mwanamuziki ambaye asili yake ni Kenya. Amezaliwa Kenya, lakini pia ana undugu kule Tanzania. Amekuwa akieleza kuhusiana na tofauti ya Kiswahili cha mtaani. Tunazungumzia leo Kiswahili ambacho kinatumika katika mitaa ya Nairobi sana sana na mitaa ya kule Dar es Salaam ama Tanzania, na ule utofauti wa maneno. Mpenzi mtazamaji, hata tukaweze kupata mapumziko, tutakaporudi tutakuwa tunazamia swala zima la hayo mahojiano. Usicheze mbali.
Na mtazamaji, karibu kwenye awamu yetu ambayo ni ya funga kazi. Kuna awamu ambayo ni ya funga kazi ya mahojiano, lakini bado kuna awamu nyingine ambayo inakuja, awamu ya burudani. Kwa hivyo niko na mtaalamu ambaye tunazungumza naye, ambaye pia ni mwanamuziki wa hapa Afrika Mashariki. Tumekuwa tukijadili kuhusiana na Kiswahili cha mtaani, Kiswahili ambacho kinatumika na ile Sheng ambayo inatumika Kenya na Kiswahili cha mtaani ambacho kinatumika kule Dar es Salaam ama tuseme Tanzania. Moja kwa moja kwake MJ Wapili. Sasa hapa tulikuwa tunajadili jadili kuhusiana na Kiswahili cha Kitanzania na Kikenya, pia tukaingia katika utunzi, mambo ya muziki kidogo, kwa sababu ndio Kiswahili chenyewe kinatumika huko huko, kwa sababu ndio chombo ambacho kinafikisha mawasiliano, kwa sababu Watanzania sasa hivi Wakenya wamewajua kupitia muziki, labda na mijadala, labda na filamu ambazo zinaigizwa kwa Kiswahili.
Ukija upande wa Kiswahili cha Kenya na Tanzania ni vitu viwili tofauti. Ukimkuta Mkenya anayejua Kiswahili huwa anajua Kiswahili vizuri. Unaelewa kwa sababu gani?
Naam.
Kwa sababu anasomea.
Amekisomea.
Ni sawa na Watanzania sisi. Ukimkuta Mtanzania anayejua Kiingereza anajua Kiingereza vizuri.
Naam.
Tena vizuri hasa kwa sababu huwa anakuwaga makini na kile kitu anachokifanya.
Anakisomea.
Asije nikaongea hapa neno nikakosea. Lakini kwa sababu Wakenya wamezoea kuchanganya humo ndani nini, unaona? Watanzania ukikuta anaongea Kiswahili ambacho amesomea anaongea vizuri. Lakini Watanzania kuna sheng za huko. Kwa mfano nikwambia huyu jamaa ana miayusho sana.
Ameyayusha.
Ninaposemea miayusho, mtu wa huko atasema kuyayusha. Kuyayusha ni kitu ambacho umeongea, ni sawa umepika, umeweka nyama kwenye mafuta. Unaona? Haikuiva vizuri. Imani umeyayusha tu, umefanya kitu cha haraka haraka, ndio miyayusho. Kama jamaa anaongea maneno ambayo hayaeleweki, ni kama anavyoongea mimi hapa. Unaona? Kwa Mkenya anayejua Kiswahili sema huyu jamaa ameyayusho sana huyu, anatuponda wa Kenya, lakini si wapondi, naongea kitu ambacho kipo. Ina maana kama haukamilishi kitu kukifanya kiwe kizuri, ina maana unayayusha. Jamaa una miyayusho, unaongea maneno ya bla bla.
Babaisha, babaisha.
Ya, wewe una miyayusho.
Mawenge, mawenge mengi.
Huyu jamaa
Hiyo ni matamshi ambayo nimeyasikia sikia kama mawenge yanamaanisha nini?
Ya, huyu jamaa huyu huyu jamaa ana bonge la wenge.
Yaani inamaanisha nini? Kama
Wenge ni kwamba mtu yani akili yake. Unaona akili yake kama una akili ndogo kidogo. Unaona? Huyu una mawenge. Ni sawa na mtu ambaye anaangalia macho yake na makengeza. Huyu ana mawenge ya macho. Macho yake si hayako sawa?
Hayapo sawa.
Sasa huyu ana mawenge ya macho. Ndio maana anaitwa makengeza. Sasa ukiwa na wenge la akili, unaona?
Wenge la akili.
Hilo inaitwa wenge la akili.
Naam.
Ina maana huyu jamaa ana mawenge. Yaani akili yake anaweza kufika tu hapa akwambia bana nani Michael, unajua kesho tena nani, hajakaa vizuri, ameshasahau. Huyu ana mawenge. Si mwehu.
Sasa mwehu tena ndio nani? Ndio
mwehu ni mtu ambaye akili zake zimeharibika.
Zimeenda tenge.
Huyo sasa mawenge limepita kwenye mawenge. Limeenda likazidi.
Wenge limezidi.
Wenge limezidi sasa mpaka likamchanganya jamaa, hajui anachofanya. Hiyo ni hiyo sasa, huyu ni mwehu.
Anakuwa mwehu sasa.
Anakuwa mwehu. Wenge likizidi zaidi anaweza kavua nguo kwa sababu haelewi anachofanya.
Kwa hivyo huyo ndiye anaitwa mtu wa mawenge, yani?
Yaani huyo mtu ndio akachanganyikiwa sasa, yani ni mwehu.
Kwa hivyo sasa ametoka kwenye wenge ameingia kwenye mwehu.
Ukisema huyu jamaa nani? Kapasta moja imetoka kwenye kichwa. Ina maana huyo jamaa amepata wenge. Anakuwa anafanya vitu ambavyo haviendi vizuri, jamaa na mawenge. Unaona sasa hivi ukisikia kwamba hapo kuna jamaa amekusubiria hapo nje, wanataka wakupige. Unajua utakuwa unaongea na wenzako hapa. Yaani unaongea nao yani wewe una mawenge.
Ah, yani hali ya kutotulia.
Ya kutotulia.
Hali ya kutotulia ndio wenge. Hali ya mawenge.
Yaani una maruerue. Mawenge ndio maruerue.
Maruerue.
Unaona mtu kama amekaa hivi ukamkuta ukampa bonge la banzi. Unaona kwenye macho. Si huwa anaonaga nyota.
Anaona nyota.
Anaanza kuona nyota hivi.
Vimulimuli.
Huyo ndo maruerue.
Unamtoa wenge.
Sasa jamaa ukiona kwamba anaongea sana, unamziba. Ukimziba ina maana umemtoa wenge, anatulia.
Unaona, kwa mfano ukifika kituo cha polisi, wewe uliiba?
Naam.
Hapana, mimi sijaiba. Nani polisi anazunguka nyuma yako, anakufunika kwenye masikio. Sasa ukija, ina maana yule amekutoa wenge.
Naam. Anakutoa wenge.
Yeah, ili ukae vizuri kwamba kumbe hapa niko kituo cha polisi. Ina maana yale mawenge yanapungua, unakaa sasa, unakaa makini kwamba hapa kumbe naweza nikazibuliwa tena.
Aha. Unakaa sawa. Haya, Michael Jackson Wapili.
Yeah.
Tumekuwa tukijadili kuhusiana na maneno ya mtaani, umeongea kuhusu mawenge. Kuna mambo mengi sana ambayo wasanii pia wanatumia kwenye nyimbo, kile Kiswahili cha Kitanzania na Kiswahili cha Kikenya, kama kuzingua.
Yeah.
Vile vile kuna maneno kama kuzingua. Neno kama hilo lina maana gani? Kwa sababu wasanii wengi wametumia kwenye nyimbo, ananizingua ni kama anakera, sijui anafurahisha.
Okay. Unaona kama kuzingua.
Naam.
Kuzingua mtu kama kwamba huyu jamaa anazingua. Unajua unasemaga huyu jamaa anazingua.
Naam.
Ukisema huyu jamaa anazingua bangi, ina maana huyu jamaa amevuta bangi. Ndio maana anakuja kuleta kasheshe. Unaona? Yaani tuseme ameleta rapsha. Unaona jamaa anazingua. Ama mtu anaweza kafika tu hapa tumekaa hapa akaanza maneno ambayo hayahusiani na tulivyokuwa. Ina maana anazingua. Kwa hiyo lazima tunaweza tukasema wacha tumtulize kidogo kwa sababu anazingua.
Unamtoa wenge.
Unaona? Kwa mfano kama Zari, Zari la mentali. Unaona? Zari ni mtu ambaye ya kwa mwanangu jamaa ameangukia shavu.
Ni Kiswahili cha mtaani bado.
Unaona?
Ameangukia shavu ama amedondoka ama.
Ameangukia shavu. Sio ameanguka chini.
Naam.
Usifikiri kwamba ameanguka chini, yani amepata bahati. Ameitwa akapata kazi sehemu, ndio maana jamaa ameangukia shavu. Unaona? Hiyo ndio Kiswahili cha mtaani kwamba mwanangu yule mchizi wetu yule ameangukia shavu. Na sio mchizi eti sio mchizi eti ni chizi.
Mtu ni chizi. Naam.
Hapana. Mchizi wetu yani jamaa yetu. Mwanangu yule mchizi wetu ameangukia shavu.
Aha.
Sasa unaweza ukafikiri kwamba labda ameanguka chini akaanguka na shavu chini akaumia. Hapana. Unaona? Ameangukia shavu ama amepata shavu. Ina maana ukipata kazi si unanenepa mashavu?
Naam.
Ndio hivyo sasa kwamba umeangukia shavu.
Ah, ndio unasikianga nipe shavu. Wa Mombasa wanatumia kiasi zali.
Ama zari la mentali.
Profesa J.
Zari ni zari, umepata bahati. Mentali, yani unajuaga mentali, yani umepata nani?
Zali.
Umepata bahati. Unaona? Bahati
Bahati imekudondokea.
imekuangukia, ndio zari la mentali. Sasa kwa mfano kama tuseme kama neno kama dingi. Huku anasemaga huyo buda.
Ai, wanasema buda ama mzae, vitu kama hivyo.
Sasa huyo buda ni dingi. Ama mzae, mwanangu dingi anazingua. Hapo ndani ukiingia sasa hivi mchana mchana dingi
Yuko era.
yuko maji.
Yupo maji ndo sasa atakuwa yuko vipi? Ni dingi.
Yani mzee yani dingi yuko maji hapo ndani, anayumba yumba, ina maana baba amelewa.
Kwa hivyo baba ni dingi.
Ni dingi. Hiyo ni dingi mwenye nyumba.
Aha. Aha.
Kwa hiyo sasa hivyo mwanangu leo dingi amekuja. Mwanangu sasa mjipange jinsi ya kuweza kunani kuongea naye.
Aha.
Na dingi amekuja yuko maji vibaya sana.
Yupo maji.
Wako wawili. Unasikia maana dingi leo wako wawili hapo ndani, maana yuko yeye na pombe.
Aha, kumbe Kenya wanachanganya sana kwa sababu pia nimeona Tanzania mnatumia sana misemo. Kwa sababu kama ingekuwa kwa ni Mkenya wangesema wao husema tu buda hivyo tu. Alafu pia saa zingine kuna maneno ambayo Wakenya wanayatumia.
Yeah.
Yaani tuseme wanasema unanipima bangi. Unaona?
Yeah, yani unanipima kwamba kama unanipima kwamba unataka kujua bangi zangu zilipo. Unaona? Ukinyoosha vizuri Kiswahili kwamba unanipima bangi. Unasemaga huyu jamaa huyu, unaona? Anataka ananipima. Kwa sababu hiyo kunipima hata kule inaweza ikafanya.
Ah.
Jamaa mwanangu amekuja hapa akaanza kunipima. Anafikiria mimi niko nani? Niko majani.
Kuwa majani ni kuwa nini?
Yaani mtu kuwa majani mtu ambaye amenani, amekula moshi.
Majani. Tena kula moshi, kupiga
Yaani mtu aliyevuta bangi.
Aha.
Sasa mtu anaweza kukuona wewe kama uko majani, kama
Sasa huku wanasema ndumu.
Kwamba yuko mwanangu yuko nani? Yuko moshi.
Aha.
Mwanangu huyu jamaa moshi mwingi kichwani.
Kwa hivyo hiyo ndio kama mtu amevuta bangi. Alafu tuseme watu husema huku makarau, wanasema Kiswahili cha mtaani watu wakiona polisi wanasema tumeona makarau. Kama ni Tanzania, maneno yepi ambayo yanatumika ya ambayo ni ya Kiswahili cha mtaani ambayo yanaashiria kama wale polisi?
Kama polisi.
Naam.
Mwanangu huko mwanangu kuna wazee.
Kuna wazee.
Mwanangu kuna defender huko. Usipite njia mwanangu huko, yani huko kumewaka moto. Yaani kuna wazee wanazingua watu. Ina maana ukisikia wazee si wazee kama wazee wamezeeka.
Naam.
Huko wazee, polisi ndio wazee.
Oh, polisi ndio wazee.
Japo wataki kuitwa wazee, lakini huko tunasema mwanangu hapo kuna wazee.
Aha, hata kama ni vijana.
Ukipita hapo watakung'ang'ania. Unajua neno kung'ang'aniwa ni mtu akikushika. Unajua mtu akikushika wakuachii.
Kabisa.
Ndio maana kukung'ang'ania. Maana huko kuna wazee watakung'ang'ania.
Kwa hivyo hilo ndio jina ambalo linatumika Tanzania kumaanisha polisi, alafu huku wao wanasema makarau na kuna sheng inaenda ikibadilika pia na lugha ya mtaani pia inaenda ikibadilika.
Yeah.
Haya, tukuingie upande wa, kwa sababu pia muda pia haupo upande wetu pia vile vile, tunaweza anza kujadili kuhusiana na Kiswahili ambacho kinachanganya watu, kwa sababu Mkenya akivuka boda anasikia watu wanatumia. Kwa hivyo Tanzania, Mtanzania akivuka boda anasikia nipe ruabe, nipe finje, sijui nipe nini, anasikia Kiswahili ambacho kinatumika hapa kwa ajili ya fedha, kutaja fedha. Je, Tanzania pia kuna Kiswahili ambacho kinatumika kwa ajili ya hela?
Ah, ipo. Kama pesa yote ya nani? Pesa ya silver inaitwa bati. Bati ni 200. Mwanangu una bati hapo? Unaona?
Naam.
Kama una 500 nakwambiaga tu mwanangu una mkono.
Una mkono ndio shilingi ngapi sasa?
500.
500.
Kama una 1000 nakwambia mwanangu una buku.
Hiyo ni buku.
Buku
1500, tuseme 1200, 1500.
Ukisikia mtu anataka 10,000, mwanangu na Msimbazi.
Msimbazi. Hiyo sasa ni elfu ngapi?
10,000.
10,000.
Mwanangu nimetoka tu asubuhi nikaokota Msimbazi.
Kumbe sasa hizo ni kama hizo 1100.
Yeah.
1500 ndio buku. Inaitwa buku na nini?
Huko kuna Huko kuna 500, kuna 200, kuna 1000, kuna 2000.
Kuna jero. Jero sasa Buku ndio gani na jero ndio gani?
Jero ni 500.
Kwa hivyo buku jero, buku ikiwa na jero zinakuwa
Buku jero 1500. Yeah.
Ha, sasa mimi naona ni kama Kiswahili cha Kitanzania pia kina utofauti sana, hata kama ni Kiswahili cha mtaani, ni kama kina asili bado ya Kibantu ndani yake na pia kina asili ya Kiswahili ndani yake, ukilinganisha na Kiswahili cha Kikenya ambacho ni Sheng ambayo hatujui maneno yaliyookotwa kwenye lugha za mama ama yaliyookotwa wapi, kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo nimeyasikia, lakini naarifiwa kwamba muda unatupa kisogo.
Yeah.
Kwa hivyo hapa inabidi niage, lakini nitakukaribisha siku nyingine tena, nitakupa nafasi ili tuzidi kujadili.
Haina shida, wewe niite nije nichambue chambue mambo.
Uchambue mambo, sio?
Yeah.
Kwa hivyo watu unapoaga sasa, wewe ni mwanamuziki pia, naomba tukaweze kutaja hando zako zile za mitandao ya kijamii, alafu hapo tukiagaaga.
Mimi utanipata kwenye YouTube Michael Jackson Wapili, utanipata kwenye Facebook Michael Jackson Wapili, TWITTER, Instagram, TikTok na mengine. Michael Jackson Wapili, si wa kwanza. Ukiogopa kupanda mlima hautapata mteremko. Asanteni.
Ukiogopa kupanda mlima hautaona mteremko. Naam, huyo ni mwanamuziki ambaye anasema ya kwamba ukiogopa kupanda mlima hautawahi kupata mteremko. Kipindi kimekuwa ni cha Mitindo ya Kipwani, kimenoga kuanzia mwanzo hadi mwisho. Asante sana kwa kuungana nami kwenye awamu zote mbili. Imesalia awamu moja ambayo ni awamu ya burudani, burudani za Uswahilini, burudani za kukata na shoka, yani tunamaanisha taarab, chakacha, midundiko, yani na mambo yote ambayo ni ya Uswahilini utayapata katika awamu ijayo. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, mie naomba kuaga, naomba kuweza kutufata katika mitandao yote ya kijamii. Tupo at KUTV Kenya kwenye mitandao yote ya kijamii, bila kusahau Waridi Tamu katika mitandao yote ya kijamii. Hadi wiki ijayo tena, muda kama huu na saa kama hizi kwenye Mitindo ya Kipwani hapa KUTV. Kwa heri.